Katika Uislamu tunafurahia.
Naam.
Japokuwa tunapitia mitihani mingi katika da-WAA, lakini hizi ni vitu ambazo tunaomba Mungu aifanye ni shahidi siku ya Kiyama.
Naam. Amin.
Ziwe ni msaada wetu siku ya Kiyama.
Naam.
Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala ashuhudie kwamba tumefikisha ujumbe.
Kweli kabisa.
Unaitwa nani?
Vincentia.
Vincentia.
Yeah.
We, Vincentia. Haya, sawa, jina mzuri tu kwako. Swali lako, kuna swali?
Niko na maswali matatu.
Nataka moja tu, wakati hakuna.
Moja, nipatie basi mbili.
Moja tu mwenga. Nikupatie mbili. Haya, moja na nusu, sawa?
Sawa.
Haya, uliza.
Sisi tunapoenda kanisani tunajiita Wakristo.
Nyinyi mnapoenda kanisani mnajiita Wakristo.
Nyinyi mnapoenda msikitini mnajiita Waislamu.
Hapo umekosea. Sisi hatujiiti, tumeitwa Waislamu na Mwenyezi Mungu.
Mnaitwa na nani?
Mpatie maiki mwalimu. Qur'ani 2:138.
2:138 Qur'ani.
Ehe,
Safi kabisa ninayo.
inasemaje?
Inasema hivi, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu, Naam,
Kuweni na nyinyi Waislamu.
Mpe maiki. Kumbe Uislamu ni pambo la nani?
La Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu anasema kuweni kina nani? Aya imesema, sikwambia tu wewe uwe vile aya imesema, imesema kuweni na kina nani? Kuweni kina nani?
Waislamu.
Mimi ni Muislamu, wewe ni Muislamu?
Sijachagua.
Aya, bado sikuwa Muislamu tu mara moja. Sisi tumeitwa na Mwenyezi Mungu Waislamu.
Umenipatia moja na nusu.
Haya, uliza lingine. Hujauliza swali vizuri.
Swali la hilo la hiyo nusu sasa. Tunasema hivi. Sisi tunapoenda kanisani huwa tunasoma Biblia.
Mnasoma Biblia?
Nyinyi mkienda msikitini mnasoma Qur'an.
Tunasoma Qur'an.
Sasa ni kitabu kipi kitukufu?
Haya, Ustadh nani? Yusuf Hamza. Ustadh Hamza.
Nasur Abe.
Brother, unaitwa nani bro? Unasema?
Vincentia.
Vincentia.
Yeah.
Qur'ani ndio kitabu kitukufu.
Ndio kitabu Kimeandikwa na nani?
kitukufu. Kimeandikwa na nani? Mpe huyo 80:11 Qur'an.
80:11 Qur'ani. Safi kabisa ninayo. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sivyo? Hakika Qur'ani hii,
Jambo la kwanza, Qur'ani hii
ni nasaha, yani mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika,
kila apendaye atawaidhika,
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Huyo tunamwachilia tukimwambia mambo ya Qur'ani na hataki kusikia shauri yake. Endelea.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa.
Jambo la kwanza, mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi malaika Waandishi wa Mwenyezi Mungu watukufu.
zilizotakaswa, ndani mwa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Mpe. Umesikia? Malaika ndio waliandika, na kuandika si kwamba waliandika vile watu wanavyofikiria. Malaika akiandika huwa anaandika kwa roho ya mtu ya mitume, kisha wanafunuliwa. Umenielewa?
Nasa
Mtume anakuja anaanza kuisema, watu wanaketi wanainakili kwa yale ambayo anayasema. Ndio kwa sababu inaitwa nini? Ufunuo.
Ufunuo. Si nilikuwa nimeomba mbili wakanipatia moja.
Wewe ulikuwa ni ule, sasa ni mimi.
Sasa ni wewe. Sasa hilo sasa ndio la mwisho. Hapa hivi tuseme kama Wakristo wamekuja sasa kama katika hili kongamano kuliita crusade.
Naam.
Sasa hili lenyu linaitwaje?
Kongamano ambalo lile la Wakristo linaitwa crusade.
Crusade.
Wewe unajua maana ya crusade kwanza?
Ni matamshi ya Kizungu lakini sielewi sana.
Hujui?
Sielewi, najua lakini si
Nenda utafute maana ya crusade ndugu yangu, utapata. Crusade sio kwamba ile mkutano mkusanyiko wa ninio. Ule crusade inamaanisha vita vya kidini. Ni vile tu wewe hujui, lakini basi tuyaache. Sasa hii yetu ni kama mkutano mwingine wa dini.
Sawa, ni mkutano tu kama kawaida.
Na mbona hapa hivi mnatuchanganya kibibilia na kikurani?
Kwamba
mara mnaguza Biblia kidogo, mwisho Qur'ani kidogo.
Ni vile sisi tunatafuta kwamba ili tuwe kwa sawa. Na Wakristo na Waislamu, Sheikh wao nimefurahi kukuona. Wakristo na Waislamu, sawa? Inapasa tukae kwa pamoja. Inabidi tutumie vitabu vya Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, ukisoma katika Qur'an inatupea habari ya kwanza. Mpe huyo 3:64 Qur'an.
3:64 Qur'ani. Safi kabisa ninayo, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hii hapa Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
inasemaje? Kuna watu waliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara huko.
Mayahudi na Manasara
walipewa Taurati, Zaburi na Injili. Ndiyo.
Njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu mmoja.
yani Unaona sasa, jambo la kwanza Qur'ani inatuamrisha tuwaite Mayahudi na Wakristo tuje katika neno lililo sawa baina yetu, kati yetu Waislamu na wao Wakristo na Wayahudi. Sawa? Habari hizi vile vile Biblia inatuambia 1:18 Isaya. Sikia.
Kitabu ni cha Isaya 1:10 na ngapi?
1:18.
Inasema haya, njooni tusemezane.
Nini?
Asema Bwana.
Endelea.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Safi.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Kumbe kwa kusemezana hapa ndio dhambi zetu inafanya nini? Inafutika. Sasa Waislamu na Wakristo mbona wapatane wakae pale moja? 5:82 Qur'an. Sikiza.
Aya 5:82 Qur'ani. Inasema sehemu yetu au yote?
ndio Sehemu yote.
Aya inasema hivi.
Nini?
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Ndio.
Na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema Sisi ni Wakristo.
nini? Kwa nini?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wachao Mungu.
Asante.
Na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari, wakijua haki Huifuata.
ndio, ufanyaje? Sasa lazima tukae na nyinyi. Nadhani nimejibu. Mpe maiki.
Nishapewa.
Nadhani nimekujibu.
Hujanijibu.
Sijakujibu. Ulikuwa unatakaje?
Unasema Ukristo na Uislamu ni sawa.
La, nimesema Ukristo na Uislamu Ukristo bili.
si sawa.
Ukristo na Uislamu ni marafiki.
Ni marafiki.
Umeelewa? Kwa sababu gani? Sote Wakristo, Wayahudi na Wakristo na Wayahudi na Waislamu, Wakristo na Wayahudi wanasema tunamwabudu, tuje katika neno lililo sawa baina yetu ya kumwabudu Mungu nini?
Mmoja.
Ina maana kwa maana hiyo tunakuwa marafiki kwa sababu ya kumwabudu nani?
Tutaabuduje Mungu mmoja na hatuko marafiki?
Wewe hujasikia Qur'ani ikisema ama ulikuwa inasoma ukisoma wapi?
Ndio nilikuwa nataka kuuliza.
Wacha irudiwe tena.
Rudia.
Hapo sasa.
Inasema na utawaona walio karibu Kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema Sisi ni Wakristo.
na nini? nini? Mpe. Ina maana marafiki wetu ni nani?
Wakristo. Ndio nimekuuliza, Wakristo na Waislamu wako sawa?
Hawako sawa. Hawako sawa ila kwa jambo moja.
Kwa jambo moja
ya kuabudu Mungu mmoja tu.
Huo ndio usawa wenye tuko nao.
Hiyo tu.
Huo ndio usawa.
Hiyo tu.
Si wako sawa?
Hiyo tu.
Si wako sawa lakini?
Hapana.
Sasa tena kwa jambo moja tena hapana.
Unajua kwa nini nasema hivyo?
Sema.
Kwa sababu Mkristo yeye badala ya kumwabudu Mungu mmoja. Sasa ndio kwa sababu tunafaa kuitana Mayahudi, Wakristo na Waislamu. Tukae tuzungumze. Manabii wote walikuja wakisema kwamba Mungu ni nini?
Ni mmoja.
Wakristo wanasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Hiyo ni Mungu mmoja kwa nafsi ngapi?
Mtakatifu. Nafsi tatu.
Ina maana kuna miungu wangapi?
Kuna Mungu mmoja.
Alafu Alafu
kuna Mungu mmoja. Mwana.
Alafu Ina maana wote ukiweka pamoja wanakuwa wangapi?
Roho Mtakatifu. Mungu mmoja.
Aje?
Si ni mmoja?
Unaona hapo sasa balaa. Kwa Biblia habari hizo hakuna.
Mungu ni mmoja.
Kwa Biblia, hii habari ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndani ya Biblia hakuna. Lakini Mkristo ndiye akatengeneza imani hiyo. Kwa hiyo inabidi Muislamu amuite Mkristo, amuite Myahudi, wakae chini wazungumze kwa maneno ambayo yanamhusu nani?
Mwenyezi Mungu.
Mmoja, si Baba, si Mwana, si Roho. Mungu muumba wa mbingu na ardhi.
mmoja,
Umenielewa vizuri? Na ndio sababu sisi Waislamu tuko hapa. Malengo yetu makubwa ni kutangaza kwamba kuna Mungu. Waislamu tunaabudu Mungu mmoja. Mungu wetu hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hafanani na yeyote. Na ndio mwanadamu hivyo ndio anapasa kuabudu. Hapo hivyo ndio anafaa kuamini, si kuamini kwamba kuna Mungu zaidi ya Mungu tena ndani ya Mungu. Hapana.
La mwisho sitaongezea lingine. Naulizaje? Ni kujua tu, nataka kujua. Sisi Wakristo huwa tunaamini kwamba Yesu ndio mwokozi wa maisha yetu. Ukweli uongo?
Nataka uzungumze kwa nafsi yako.
Nafsi yangu ndani ya roho ikitoka ndani mwangu.
Wewe usizungumzie Wakristo wengine.
Mimi naamini kwamba Yesu ndio mwokozi wa maisha yangu.
Sasa Yesu mwenyewe anafaa kutuambia kama yeye ni mwokozi wa nafsi yako, sawa?
Mimi ndio nitaamua.
Wewe ndio utaamua ma Yesu?
Mimi ndio naamua.
Wewe ndio unaamulia Yesu?
Mimi ndio naamua yeye ndio mwokozi wa maisha yangu.
Unaamua yeye ndikuwa ni mwokozi. Sasa yeye anakukataa, mpe huyo. Mpe. Mathayo 15:24.
Kitabu ni cha Mathayo.
Yeye anakukataa.
Alafu kuna maandiko mawili kaka yetu anayalalamikia sana hapa.
Haya sawa.
Itabidi uyashughulikie kabla ya
huyo amesema ni ya mwisho. Yesu hata hakujui, hana habari na wewe. Soma mwalimu wangu.
Mathayo 24 ninayo.
15:24. Inasemaje?
Akajibu akasema, Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea, kwa kondoo waliopotea, waliopotea wa nyumba ya Israeli.
nini? Wewe si Mwisraeli, wewe ni Mkenya bwana, mpe huyu. Yesu hata hana habari na wewe.
Asante sana shehe. Lakini shehe, nimeona mmenifanya vibaya.
Ni ule alikufanya vibaya.
Asante, asante. Umerealize hiyo, si ndio?
Nimerealize.
Unajua umeniita pale na kuna niko na viboko vingi hapa sana kwa mashehe. Sina amenifanya vibaya.
Sawa, mimi nimerudi.
Sasa shehe, unajua mko karibu kwenda msikitini saa hizi magharibi.
Naam.
Na mtanikata.
Naam.
Niko na maswali tatu.
Matatu.
Kwa sababu ya time.
Kwa sababu ya time.
Kwanza
usieleze,
soma hiyo nini nimekupea. Inaitwa Yohana. Luka hapo mwisho mwisho hapo. Asante. Amefika ni hapo mwisho tu.
24:40 na ngapi?
Na 4. Inasema kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa, na katika manabii na Zaburi.
ndio ndio ndio
Soma. Oh, nizidi na kusoma. Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi.
Shehe, Haya maneno yenye Yesu anayasema ni ya ukweli ama ni ya uongo?
naam. Mimi nitasema hiyo ni maneno imeongezwa kwa maneno ya Yesu. Kwa sababu gani? Yesu mwenyewe anasema kitu ambacho ni inafaa ingie kwa akili ya watu tu. Wewe na Yesu na wanafunzi wake, wewe na wanafunzi wa Yesu, nani walikuwa karibu na Yesu?
Wanafunzi wake.
Yesu anawaambia kitu fulani hivi, 10:23 Mathayo. Na hii ndio mimi nataka uweke kwa akili.
Haya, inasema hao thenashara Yesu aliwatuma, au niende 23 moja kwa moja?
Moja kwa moja.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Yesu anawaambia mtakapofukuzwa katika mji huu, Kwa nini?
kimbilieni mwingine. Kwa maana ni kweli nawaambia, Hamtaimaliza miji ya Israeli, miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
nini? hata Matendo 1:9 sasa.
Haya, Matendo ya Mitume 1:9.
1:9.
Hii hapa inasema 9. Kisha kusema hayo, walipokuwa wakitizama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Unaona? Yaani Yesu akiwa amesimama hayo, akainuliwa, akapelekwa. Mpe sasa.
Yesu anasema hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu tukaona kwamba amenyanyuliwa wapi?
Shehe.
Jibu swali.
Okay, sawa, ni amenyanyuliwa Mbinguni.
Amenyanyuliwa wapi? Yeye anasema hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa nani?
Wa Adamu.
Mwana wa Adamu tumepata amenyanyuliwa wapi?
Mbinguni.
Amerudi?
Baada hajarudi.
Hapa imefika aje maneno yake?
Asante. Asante. Nenda hapo Yohana hapo. Mimi nimesema maswali tatu tu. So far nimekuuliza ile ukasema iliongezwa tu na mawazo.
Ndio iliongezwa.
Asante. Hiyo.
Haya, kitabu ni cha Yohana 17:3. Inasema na uzima wa milele ndio huu. Haya, na uzima wa milele ndio huu.
Wakujue
wewe Mungu wa pekee wa kweli Kristo uliyemtuma.
na Yesu Asante.
Haya, asante shehe. Haya maneno aliyazungumza Yesu Haya maneno shehe bado yaliongezwa tu ama ni ya ukweli ya Biblia?
kabisa. Kwa hayo nitasema ni ya kweli. Kwa sababu gani? Sisi tunaamini kwamba Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu. Sawa? Kwa kauli yake mwenyewe, kwa lafzi yake, pasina kusemewa na mtu. Tunaamini kwamba yeye kwa kauli yake, tukiwa tunazungumza tunamtetea Yesu, tunazungumza kauli yake ambayo yeye mwenyewe amesema. Yesu akasema, si kwamba akasemewa.
Asante.
Umenipata vizuri?
Asante.
Sasa hapa anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Pamoja. Asante. Asante. Yeye alikuwa anasema hivyo. Uzima wa milele ndio wamjue Mungu na yeye ambaye ndio Kristo Yesu. Si ndio? Na hiyo ilikuwa kabla hata Mtume Muhammad hajaja.
Kabisa.
Na Yesu akasema hayo maneno. Wamjue Mungu na huyo huyo Yesu peke yake.
Kabla ya nani?
Kabla hata Muhammad hajafikia kuja. Sasa kidogo namalizia.
Malizia wakati sasa.
Unaona sasa vile mnanikula. Sasa Yesu huyo huyo bado alizungumzia kuhusu false prophets, manabii wa uongo watakaokuja baada yake.
Naam.
Sasa how sure are we Muhammad kweli yuatoka kwa Mwenyezi Mungu?
Kwani Yesu
kuna, ngoja namalizia. Kuna aya kwa Qur'ani inasema, ewe Muhammad nasi twakutuma. Nasi mnajua hiyo basi, hiyo mnaijua nyinyi.
Nauliza hivi.
Lakini ngoja ushehe namalizia. Hiyo basi mnaijua iko ndani ya Qur'ani.
Matano.
Kwanza ngoja namalizia shehe.
matano Nishakupata.
Time.
Wewe
naelekea, yani tujue, watu wajue nani kapea Muhammad utume, hiyo tu peke yake.
Sasa si ndio nishakuelewa, ndio kwa sababu nakwambia nishakuelewa. Jambo la kwanza unapaswa kuelewa, Yesu sio nabii wa Mungu wa mwisho. Hiyo ndio unafaa kuelewa. Kwa sababu kama angekuwa nabii wa mwisho angesema maneno haya 16:7 Yohana. Angesema maneno haya.
16:7.
Inasemaje?
Inasema
yafaa mimi.
16:7 hii hapa, lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Yawafaa nyinyi mimi niondoke.
Yafaa mimi nyinyi mimi niondoke.
Kwa maana mimi nisipoondoka Huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
nini? Sasa yeye anasema anaondoka ili msaidizi aje. Yeye asipoondoka huyo msaidizi hatakuja. Na ndio kwa sababu yeye anasema juu ya Muhammad 61:6 Qur'an. Wewe una habari wewe?
Inasema bismillahirrahmanirrahim. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa ibn Maryam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, hakika mimi Ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
ni nini? Nifanyeje?
Nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Torati Na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
na kufanyaje? naye ni au Sasa hiyo ni story ambayo wakati wake umeisha kwa sasa. Sisi tunaenda wakati na sheria za serikali inshallah. Kama kuna ule ambaye tumemkosea, wallahi tunaomba msamaha. Sisi ni wanadamu, tuna upungufu, tunaomba msamaha. Na kama kuna ule ameridhia na mafundisho yetu, hatukuwezeshwa ila ni Mwenyezi Mungu ndiye ametuwezesha. Kwa hiyo tunawaombeni, wacha tukomee hapa kwa sababu ya time, na vile vile sisi tunaenda kujiandaa tuondoke twende sehemu nyingine. Na tunawashukuru sana wakazi wa Busia kwa kuwa na subra na sisi, kwa sababu hatuwezi jua, labda kuna tulikuwa tunawaudhi wengine, tunawazuia kufanya biashara zao, lakini wakawa wenye kuvumilia wakatupea nafasi. Kila mtu ambaye amehusika kwa kuchangia Hii kazi ambayo inafanyika, wallahi Mwenyezi Mungu tunakuomba umsamehe dhambi zake.
Amin.
Na umbariki zaidi.
Amin.
Kila jamii ambayo inaishi katika mji huu wa Busia, Mwenyezi Mungu aweze kuipa baraka.
Amin.
Awatulize, awapunguzie ile mitihani.
Amin.
Kama kuna shari ambayo inawaandama, Mwenyezi Mungu aepushe nayo.
Amin.
Na kama kuna kheri ambayo iko mbali, Mwenyezi Mungu tunakuomba uteremshe, uwasongezee karibu.
Amin.
Kama iko mbinguni, ya Allah, iteremshe.
Amin.
Na kama inatoka chini, ya Allah, Mwenyezi Mungu tunakuomba upasue haraka haraka iwafikie.
Amin.
Na kila mtu ambaye mwenye afya yake imedorora, kwamba ni mgonjwa ama nini, ya Allah tunakuomba umpe shifa.
Amin.
Na sisi vile vile tunakuomba ya Allah, kwa safari zetu utuwekee katika nuru, watu utuweke katika dua zao.
Amin.
Na uturahisishie kazi yako.
Amin.
Na tunaomba ya Allah utujalie kila muumini wa Allah, kila muumini Allah umjalie ajue Uislamu.
Amin.
Allah umjalie akujue wewe Allah.
Amin.
Allah umjalie ajue Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akuwe tayari kufanya kazi ya Allah.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mpaka siku nyingine Mwenyezi Mungu akitujalia, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wale ambao pia wanatufuatia katika mitandao, wallahi tunawaombea, tunawakushukuruni sana na mtufanyie dua. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kama kuna mtu anataka kusilimu anytime, just come.
Vote of thanks.
Naam.
Mimi kama Matano nashukuru sana shehe, umeniita hapo. Nimefurahi sana kuinteract na nyinyi. Ni vile tu tumeshukuru mkuwe mkileta mihadhara kama hii kwa sababu inafunza watu wengine. Pia naomba wakati mnarudi, msijui mtakuwa hapa kesho kweli? Oh, wakati mtarudi pia mujaribu kama mnaweza kumbuka kutuelezea penye Muhammad alipata utume. Asante.
Karibu sana brother. Alafu mimi nakuzawadia maji.
Alafu tunaomba kwa wale ambao wanatufuatilia, ule atataka kutufuatilia kazi zetu, angalia katika channel yetu Yusuf Da-WAA Kenya, YouTube Yusuf Da-WAA Kenya. Utatupata pale, usubscribe. Baada ya kusubscribe umwambie na mwingine, tell a friend to tell a friend, inshallah, ili tuweze kutangaza dawa. Wewe Muislam, wewe Mkristo unataka kutuona, angalia katika YouTube channel yetu.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena tumemaliza mkutano na alhamdulillah tumepata tena mwingine. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Tumekuwa wenye kufanya mkutano kama vile mnavyojua katika mji wa Busia, na tumeweza baada ya sisi kufunga mahadhara siku ya mwisho tumeweza kupata ndugu, huyu ni ndugu wa pili, na pamoja tuko naye amiri wetu hapa, alikuwa kidogo anajiburudisha na uji.
Neema ya kuwa watu wanaingia katika Uislamu tunafurahia.
Naam, naam.
Japokuwa tunapitia mitihani mingi katika dawa.
Naam.
Lakini hizi ni vitu ambazo tunaomba Mungu aifanye ni shahidi siku ya Kiyama.
Amin, amin.
Ziwe ni msaada wetu siku ya Kiyama.
Naam, naam.
Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ashuhudie kwamba tumefikisha ujumbe.
Kweli kabisa.
Naam.
Hatufanyi haya si kwa sababu ya kiki wala tutafuti sifa, bali ni kutafuta rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu ambaye anahusika kwa kutupeleka mbele ama kutoa chochote kwa ile ambayo tunashughulika na watu waweze kusilimu, wallahi ni ile tunatafuta rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Brother, kwanza wacha tuongee na ndugu yetu ili tuweze kumsilimisha, tusimcheleweshe. Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Victor Otieno.
Victor Otieno. Victor Otieno, umeona unataka kusilimu, nimeambiwa unataka kusilimu kweli?
Ndio, nimeketi hapa kwa hizo muda zote nimekuwa hapa, nimeona imenifurahisha leo.
Ala, umefurahika kabisa yani kwa mahubiri yetu.
Ndio.
Umeona tukihubiri bila matatizo yote, bila kumtusi mtu, bila nini, watu yani wanaelewa. Si umeona bila kukejeli ama umependezwa na nini tena?
Nimependezwa na neno zenyu mnasema hapa.
Asante, asante. Umesema unaitwa nani tena?
Victor Otieno.
Victor Otieno. Sasa Victor, mimi naenda kusilimisha. Natumai hakuna mtu amekulazimisha, mwenyewe umetoka mwenyewe, hakuna mwenye amekuahidi bibi ama mke, ama pesa ama nini. Mwenyewe umeona kuja katika Uislamu.
Nimejitokeza mwenyewe.
Asante. Sasa Victor utasema nyuma yangu. Kwanza tutaanza na Kiarabu, kisha baadaye tutakwenda kwa Kiswahili, sawa?
Ndio.
Aya, sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulu lahi.
Sasa mpaka hapo tayari ushakuwa Muislamu.
Ndio.
Sasa utakuwa mwenye kusema kwa Kiswahili, sawa? Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola Apasaye. Haya.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu si mtoto wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu, E Mwenyezi Mungu, niongoze, nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze, nife nikiwa Muislamu.
Hapo tayari ushakuwa Muislamu.
Kabisa.
Umeona, eh?
Ndio.
Ni mambo mawili rahisi tu, yanakaa ni mepesi lakini mazito sana ndugu yangu.
Okay.
Tunafurahi sana kwamba umejiunga na Uislamu. Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri.
Ndio.
Kuna Hassan, Ibrahim, Ali, Hamza,